Wewe fungua mlango ndani, fungua mlango, tunataka mwenyekiti wetu, tutakuja kusababisha kifo bure. Fungua mlango mwenyewe.
Fungua mlango wewe kabla hujafa.
Nyumba hii.
Ukizingua tunachoma moto nyumba.
Usichungulie, watakuona.
Sikiza, sikiza, sisi tunamtaka mwenyekiti.
Ndio.
Hapa tunagonga mlango, asipofungua tunachoma moto hii nyumba. Fungua mlango, tunamtaka mwenyekiti wetu.
Kama vipi leta kibiriti tuchome tu.
Yaani nasema hivi, haiwezekani kabisa mwenyekiti wetu tunamtegemea katika kijiji hichi au hivi hivi tunaangalia.
Tunachoma moto, tunachoma moto.
Ehe, wewe ndio tuliokuwa tunakutafuta. Ehe, ndio huyu, ndio huyu huyu. Sasa hebu ngoja kwanza. Ngoja, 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 ngoja. Wanakijiji wanataka mwenyekiti wao. Sasa nakupa dakika hii moja ya kutoa maelezo ya kutosha. La sivyo tunachoma moto ya nyumba na wewe mwenyewe utauawa.
Tena faster.
Tunamwomba mwenyekiti wetu, wanakijiji wanamtaka.
Mna shida mwenyekiti?
Ndio.
Mna shida mwenyekiti wenu?
Tunataka mwenyekiti wao.
Sasa hivi atuambie.
Tunaomba mwenyekiti.
Naomba mnipe dakika moja ili niwaite mwenyekiti wenu hapa.
Huyu anajiamini nini huyu?
We, unataka kufa sio?
Tunataka sasa hivi.
Unataka kufa?
Pangalugome, kwa uwezo wa panga hili na kuamuru uje mara moja.
Pangalugome ndio mwenyekiti? Hebu ngoja, muacheni kwanza, muacheni.
Anajiamini nini?
Pangalugome ndio mwenyekiti?
Njoo mara moja. Na watu wana shida ya mwenyekiti wao hapa. Njoo mara moja. Njoo. Pangalugome, naomba uwatambulishe wanakijiji hawa Kwamba mimi ndio mwenyekiti wao kwa sasa.
Jamani, tukutane kwa mwenyekiti kule kwa zamani. La mgambo la mgambo likilia lina jambo. La mgambo la mgambo likilia lina jambo. Msidharau jamani, tukutane kwa mwenyekiti kule kwa zamani. La mgambo la mgambo likilia lina jambo. Msidharau jamani, tukutane kwa mwenyekiti kule kwa zamani. La mgambo la mgambo likilia lina jambo. Tunahitajika wote wanakijiji.
Kwa hiyo sasa huyu bwana ameshamaliza matibabu yake kwa Babu Matipu. Kwa hiyo muda wote hapa anaweza akaondoka. Ila mimi nimemuomba akae japo siku mbili tu tushirikiane ili kuona ili swala la huyu mkono mmoja. Ila hii ni kwa maombi yenu tu. Mimi nilikuwa nishamruhusu. Wasiwasi wenu tu.
Kumbuka sasa hivi mkono mmoja.
Mimi sioni kama kuna hofu yoyote ya mkono mmoja. Nyi wenyewe si mmeshanielezea, mmeenda, mmemshuhudia, mmegombana naye, mmempiga piga, mmemfinyanga finyanga, eh? Hajafanya chochote. Sasa hivi hana nguvu, hana uwezo wowote wa kusema kwamba anaweza akamfanyia kitu chochote mtu.
Sasa hivi anatumia mbinu mpya.
Mbinu gani?
Anatumia nguvu za kichawi.
Ni kweli kabisa shemeji. Yaani siku hizi mkono mmoja hatumii nguvu unazojua wewe, anatumia nguvu za kichawi.
Mtu mwenyewe katoka mjini yule, uchawi anaujulia wapi?
Yaani wewe mume wangu unaongea hivyo tu kwa sababu bado hujashuhudia.
Tatizo yule sasa hivi ana bonge dude, yaani likishuka mwenyewe utaogopa yani. Linatisha, unajua kutisha. Hey.
Hilo dude nyinyi mmeliona?
Ndiyo tumeliona.
Kweli mmeshuhudia kwa macho yenu?
Dude kubwa hilo, yaani hata sijui kalitoa wapi. Sijui hata dudu gani wala tu. Yaani tulivyoliona tujalipatia hata picha.
Hilo litakuwa jini. Sasa kama ni jini, kwa Babu Matipu ndo mahala pake. Tunakwenda, tunaongea na Babu Matipu, anatutengenezea na sisi dude linakuwa kinga kwetu.
Yaani Babu Matipu ninavyomwaminia.
Acheni uoga bwana. Kama ni mambo ya kiuchawi kwa Babu Matipu kule ndo sehemu yake. Tunatengeneza kinga, akituma kitu kinarudi kwake chali.
Haya, hamna tatizo.
Salama huko nakotoka.
Salama za nyumbani jamani. Je, tangazo la leo mmelisikia? Hamjalisikia?
Ndio kwanza tunakusikia.
Kuna kikao kwa mwenyekiti mida kama saa 10 tukutane pale kwa ajili kuja kumchagua mwenyekiti mpya. Kutokana na mwenyekiti wetu amefariki. Kwa hiyo hata kama mkisikia msisite kwa wenzenu ili mradi tukutane pale kwa mwenyekiti.
Sawa sawa.
Haya.
Sasa kitafanyikia wapi?
Kikao kitakuwepo pale kwa mwenyekiti ambapo alipokuwa anaishi zamani pale. Kwa hiyo tukutane pale wote, ili mradi tu tuhudhurie wote kwa pamoja.
Haya.
Haya.
La mgambo la mgambo likilia lina jambo. Tunahitajika wote na kijiji. Jamani, tukutane kwa mwenyekiti kule kwa zamani. La mgambo la mgambo likilia lina jambo. Tunahitajika wote na kijiji. Ukipata ushauri mwambie na mwenzako.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Nadhani mimi mnanifahamu. Mimi naitwa Mbongwa, ni katibu wa hiki kijiji. Niko na mjumbe wangu hapa, yuko peke yake kwa sababu hili swala ambalo tutataka tulifanye hapa kuna baadhi ya hawajaliafiki na maana wametuasi. Kwa hiyo huyu aliyobaki naomba ajitambulishe afu tuendelee na zoezi. Mjumbe karibu.
Asante sana. Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Kwa jina naitwa Priska, ni mjumbe, japokuwa wajumbe wenzangu wametuhasi, ila napenda kusema tu tulete ushirikiano katika jambo hili. Asanteni sana.
Haya, sasa kama tulivyosema wengine wametuasi kutokana na mwenyekiti wetu mpendwa, mwenyekiti wetu ambaye alikuwa mwadilifu, mchapakazi, amefariki. Nadhani wote hapa tunamfahamu na tuna majonzi makubwa sana juu ya hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pale alipo amlinde, amweke mahali pema, maana mwenyekiti ambaye alikuwa mwadilifu tulimpenda. Mimi mwenyewe binafsi niliumia sana juu ya kifo chake, kifo ambacho kimetupa simanzi sisi watu wote hapa. Kwa hiyo sasa jambo la kufanya, Mimi naomba jaribu kuyasahau kwa sababu kipo ambacho kilicho tu. Na sasa baada ya yeye kufa, kijiji hakiwezi kukaa bila mwenyekiti. Kwa hiyo kwa kipindi hiki wajumbe na katibu tumefanya uteuzi wa kwamba huyu ndo awe mwenyekiti wa kijiji hiki badala ya yule kufariki. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mbele yenu hapa ajitambulishe na mumsikilize kwa makini. Mwenyekiti, karibu.
Lakini katibu, utatambulishaje mwenyekiti mwingine ndani ya kijiji chetu hali ya kuwa hatujakaa? Mnatakiwa mkae na sisi wana kijiji, kisha tuangalie na tuchague mtu tumpendaye. Mnatutia mtu ambaye sisi hatujamchagua na hatujakubaliana naye, inakuwaje?
Anaongea nini huyu?
Wewe unaafiki swala kama hili?
Alafu ngoja ngoja ngoja, lakini jamani, tungekaa tukamsikiliza.
Mimi hata sifi yake ninalo.
Nini tutafanya?
Tumesikilize nini? Tumusikilize ni nini? Eti wana kijiji, mnakubaliana na hili?
Mimi sikubaliani kabisa na hili.
Mnakubaliana na hili wana kijiji? Sasa tuondoke kwa sababu ya kumsikiliza alipo.
Tuondoke. Tumsikilize, tukae tumsikilize,
Tumsikilize nini? Atatuambia nini huyu?
Hebu kaeni kwanza
hata kama
Eh?
tusikilizane, nisikilize kwanza mimi. Naomba ukae.
Tuondoke mdogo wangu.
Kaa chini basi nisikilize kwanza.
Tuondoke.
nisikilize, tukae chini tumsikilize.
Kaeni niongee.
Ni kweli haiwezekani wakati vitendo vyake vyote tunavijua. Kwa nini hiyo haikubaliki?
Sasa baada ya yeye kufa, kijiji hakiwezi kuwa bila ya mwenyekiti. Wajumbe wameamua kukaa na mimi katibu tukifanya uteuzi kwamba huyu ndiye atakayetawala katika siku hizi mpaka hapo kipindi cha uchaguzi. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti, karibu.
Wanakijiji oi!
Oye! Ningejua kama itakuwa hivi, singekuja kwenye kikao.
Wanakijiji oi!
Oye!
Katibu vipi? Mbona sielewi?
Oya jamani, nyinyi hapa mjue mtasababisha balaa. Basi nionyeshe ushirikiano jamani. Kwa nini mnakuwa hivi? Mwenyekiti, nimeshaongea nayo tayari. Hamna tatizo tena. Mwambie oye.
Wanakijiji oi! Msubiri niwakomeshe.
Mwenyekiti, labda hawajaelewa vizuri. Subiri niongee naye vizuri.
Sauti yake.
Nakumbuka nilichokifanya juzi au mnataka machafuko ya damu yatokee tena hapa? Mwambie oye.
Wanakijiji oi!
Tumsikilize kwani
Nafyeka wote, watazaliwa wengine. PANGALUGOME.
Hebu subiri bwana, subiri.
Katibu niache, niache.
Baba, wameshakuelewa sasa hivi.
Niache niwafyeke hao.
Mwambie oye. Ubishi wenu huo mtakufa hapa.
Wanakijiji oi!
Mwambie.
Wanakijiji oi! Wanakijiji oi! Kuanzia leo mimi ndo mwenyekiti wenu. Tumeelewana eh? Kuanzia leo mimi ndo mwenyekiti wenu. Hakuna mtu wa kuweza kuondoa mamlaka yangu mimi. Na mtu yeyote ambaye atapinga mamlaka yangu mimi, nitakwenda naye bega kwa bega, nitakuja kumuua, nitakuja kumchinja mbele yenu hapa. Yupo mtu ambaye anaweza kupinga haya? Nani anapingamizi hapa?
Mimi hapa. Wewe ni muuaji. Umemuua babu yangu ili uwe mwenyekiti. Haufai kuwa mwenyekiti. Ndugu wa kijiji, huyu hafai kuwa mwenyekiti. Huyu ni muuaji. Mmesikia na kijiji, mkimchagua haki ya Mungu mtajuta. Siwezi kuamini siku natoa roho ya babu yangu. Utakuja kulipa siku moja kwa yale ulimfanyia babu yangu. Wewe ni muuaji. Wewe ni mkatili sana.
Kidawa, njoo.
Niache, niache, niache. Niache, unanipeleka wapi? Niache. Niache, niache, niseme ukweli, niache, niwaambie wananchi, niache. Niache, unanipeleka wapi? Niache.
Sikilizeni niwaambieni.
Niache bwana, unanipeleka wapi? Niache.
Hapa sasa hivi ni mtu mwingine ambaye kwa anatawala. Njoo anachikana. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Kinachokufurahisha wewe ni kitu gani? Njoo. Njoo hapa nilipo. Njoo kabla sijakufuata hapo ulipo. Njoo. Eh? Mimi nazungumza wewe unacheka. Njoo nikufundishe kucheka. Kaa nikufundishe kucheka.
Niseme mwenyekiti?
Cheka. Cheka.
Niseme mwenyekiti?
Cheka nikusikie.
Mwenyekiti.
Huna adabu mpumbavu mkubwa wewe. Haya toka. Toka mbele yangu hapa. Eh? Nani mwingine anacheka?
Nani anapingana na mimi hapa? Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Nyinyi ndio wajumbe wazembe. Kaa chini hapo.
Samahani mwenyekiti.
Samahani inasaidia nini hapa? Piga magoti. Ita mvua.
Samahani mwenyekiti.
Hakuna samahani. Nyinyi wajumbe ndio mnatakiwa mfike mapema. Eh? Wanafika wana kijiji hawajafika. Ita mvua.
Fanya basi mwenyekiti anavyokuambia. Wewe unazubazuba nini bana?
Kama hutaki lala nikupiga fimbo hapa.
Mvua njoo, mvua njoo, mvua njoo, mvua njoo.
Aya tosha, nyanyuka. Afu kesho ukichelewa wewe nitakuja kufanya vibaya mbele ya umati wa watu hapa. Umenisikia?
Huu mkutano ulikuwa ni wa dharura mwenyekiti, ndio maana unaona kuna vibua tupo hapa leo.
Hivi wajumbe kama hao wanakuja muda wanaohitaji wao.
Kikao kijacho nitahakikisha watu lazima wanakuwa wengi.
Ninachokuambia mimi sio kukuomba. Siku nyingine wajumbe wakichelewa, wewe ndio utapata adhabu. Kikao chengine toa taarifa nyumba baada ya nyumba.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Je, yupo mtu ambaye anaweza kupingana na maamuzi yangu? Atakayepingana na mimi nitamkata kichwa mbele ya watu hapa. Mmenisikia? Huu ni utawala mwingine, sio utawala wa kukaa na kufuatana kwenye vijumba tukaanza kuleteana masuala yaliokuwa sio. Tumeelewana eh? Nafikiri kwa leo itakuwa nimeishia hapa.
Yameshamaliza.
Nikijua
Mambo mengine ya kusikilizana.
Tumsikilize ni mshenzi mkubwa tu yule.
Umeyataka mwenyewe mpaka amekuchapa.
Mmeyataka nyinyi. Wewe
Ehe, sasa mwenyekiti, kila kitu tayari nimeshamaliza.
Aha. Tayari.
Ndiyo.
Kwa hiyo uko wapi?
Upo pale kwenye ule mti ule kule.
Okay. Basi sawa, wacha mimi nitakuona wapi?
Mimi nampeleka huyu mtoto kwa babake.
Sawa, wewe mpeleke mtoto, wacha mimi nidili na huyu. Sawa.
Basi sawa, itakuwa vizuri.
Wewe umekataa kuja nyumbani kwangu, sio? Basi tuondoke.
Namsubiri mwanangu. Nitakuja baadaye.
Masuala baadaye mimi sitaki kuyasikia. Hayo masuala baadaye mimi ndio nimeyachoka kwako wewe. Kilichobakisha sasa hivi, ongoza njia tuondoke nyumbani.
Namsubiria mwanangu hapa. Wao hawatajua kama mimi nipo kwako.
Hivi ni mtu gani asipajua kwangu? Mtu anafika kwenu asipajue kwangu? Nani asipafahamu kwa mkono mmoja? Eti nakuuliza wewe, kwa mkono mmoja asipafahamu nani? Mtoto wako ataletwa nyumbani kwangu. Sawa?
Lakini sasa nilimwambia kwamba namsubiri hapa. Kwa ina maana wewe usikuondoka mpaka ufuatane na mimi?
Asipokukuta hapa atakuja nyumbani kwangu. Sawa? Ndio hutaki?
Sijamwambia kana kuja nyumbani kwako.
Hutaki? Hem, twende huko.
Bwana mimi siendi bwana.
Wewe usitaki unijazie watu.
Mimi siendi, namsubiria mwanangu.
Twende huko.
Bwana msubiria mwanangu analetwa sasa hivi.
Nakwambia vipi maswala mtoto wako ataletwa nyumbani.
Bwana sitaki.
We cheka tu. Umejionea sawa, umefurahi. Chiku.
Sasa nimekufanya nini?
We haya. Jua tu umenifanyia makusudi.
Sijui. Nimefanyaje sasa?
Endelea hivyo hivyo. Sasa nakwambiaje Chiku? Yaani wewe sikuletei kanga tena, sikuletei zawadi yoyote.
Sasa nimekufanya nini?
Nini? Unajua ulichokifanya. Unajua, sema basi.
Basi kama hutaki kuniambia.
Nini?
Mkono mmoja yuko nje.
Nani?
Mkono mmoja.
Mkono mmoja?
Tausi. Tausi.
Acha masiara.
Kweli.
Kweli?
Mkono mmoja yuko nje.
Yeye ndiye alokufanya iwe hivyo. Wewe Tausi kweli? Sikia.
Tausi, fungua mlango. Tausi. Tausi.
Tausi. Tausi.
Basi nyamaza.
Mwanangu, nini tena?
Baba huyu
Haya, njoo baba, njoo. Njoo. Niambie nini? Haya basi nyamaza eh. Nani akuchokoza?
Adui akula ambuchaya.
Eh? Ambucha yako. Haya, ngoja kanunue nyingine tena eh. Mamake kwani yuko wapi?
nilikuwa naye, lakini sasa baada ya hapo akamleta huyo mtoto huyu nyumbani kwangu, kanipelekea akasema kuna sehemu mwenyewe anaenda, lakini sijui wapi anapoelekea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hata sijui wapi alipo. Tulipoenda kisimani juzi, kuna kitu alichokiongea, lakini shemeji, tatizo nikikwambia wewe utakuja kumueleza mke wako.
Nakuahidi siwezi kuongea kitu chochote.
Kule kisimani aliniambia kitu kimoja, amesema atapokuja shemeji yake amtoroshe waelekee kijiji cha pili.
Shemeji yake gani? Au ni huyu ninayekaa naye hapa hapa?
Ndio huyo huyo, na uhakika kabisa, kwa sababu alivyokuja asubuhi kuletea huyo mtoto nikahisi kabisa kuna kitu kinachoendelea. Na isitoshe mi nahisi mkeo na shemeji yako kuna kitu kinachoendelea, yaani kabisa, kwa sababu haya mazungumzo tupu pindi wanaongea, mimi nafahamu kuna kitu kinaendelea, ila wewe wanakuficha, na sio nahisi, nina uhakika kuna kitu wanakuficha. Ah, shemeji yangu, kwa vile nimekukuta na mtoto yuko salama, basi wewe acha niende tu ndugu yangu, maana lazima nikeke mambo sawa kule nyumbani. Ndio hivyo, vumilie.
Haya, tufanyaje tena? Asante kwa ujumbe wako.
Kwa heri shemeji yangu. Samiri, ngoja nikuletee sambusa eh. Usikasirike. Tupumzikeni, mimi nimechoka.
Umechoka Chiku?
Ndio, tupumzike.
Chiku. Haina jinsi. Kama kungekuwa na baisikeli za kukodisha basi zingetusaidia. Na inaonekana huyu mtu bado anatufuatilia. La msingi ni kuendelea mbele kwa mbele, tutajua tunatokea wapi. Au unasemaje?
Tupite huku.
Tausi, twende huko. Sawa.
Tondokeni.
Pangalugome, kwa uwezo wa panga hili ninakuamuru ukanitafute mmiliki wa kitambaa hiki. Mmiliki wa kitambaa hiki umbebe uje naye. Pangalugome, kwa uwezo wa panga hili ninakuamuru uende. Uende ukanitafutie mmiliki wa kitambaa hiki. Nenda. Nenda akamchukua mmiliki wa kitambaa hiki uje naye.
Yaani hapa nilivyochoka.
Umechoka eh?
Ndiyo, nimechoka vibaya mno.
Basi tupumzike kidogo, alafu tutaendelea na safari, sawa?
Yaani nyinyi hamnishindi mimi jinsi nilivyochoka.
Kweli?
Sio wewe tu. Hakuna hata mmoja anayemshinda mwenzake kwa kuchoka.
Chiku, tuondoke Chiku.
Amka tuondoke.
Chiku, hebu jitahidi tuondoke.
Nimechoka, siwezi.
Jitahidi tuondoke, sawa?
Tuondoke. Tuondoke.
Chiku, hebu inuka tuondoke.
Siwezi, nyinyi nendeni tu.
Tuondoke. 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 Tuondoke.
Chiku. Chiku. Tausi! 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 Chiku! Chiku, Tausi! Tausi!
Yaani kila mtu anayepata fursa katika maisha anaitumia vile anavyotaka yeye.
Kwa nini unaongea hivyo?
Mpaka sasa hivi chakula hujapika.
Napika, si unaona nimetoka kuwasha moto hapa sasa hivi.
Nasema hivyo kwa sababu ya mtoto. Sababu mpaka sasa hivi mtoto hajala, halafu mmemfunga. Kwani tatizo kubwa ni lipi mpaka mfunge kama vile? Hamkutakiwa kumfanya mtoto vile.
Wewe mwenyewe unajua ni kazi ya kaka ile. Ndo kaniambia nimfunge vile. Mimi mwenyewe inaniuma sana, lakini sina jinsi. Si unamjua kaka alivyo.
Sawa, kakako namuelewa vizuri. Sasa nafikiria wewe tutamsaidiaje yule mtoto pale? Tunatakiwa tufanye kitu kwa ajili ya kumsaidia ili asiendelee kuteseka.
Siwezi.
Pole Tausi wangu. Pole sana.
Kaniumiza.
Sikukutuma uende ukamjeruhi. Sasa basi, lazima nikuadhibu.
Niache.
Pole, sikutoneshi, pole.
Unaniumiza.
Twende tuondoke. Twende ndani.
Kaka vipi?
Ndio hivyo.
Vipi, mbona ipo hivyo huyo?
Huyu namfahamu vizuri. Kuanzia leo atakaa humu ndani. Sawa, kama kipindi kile, kwa kuanzia leo amerudi nyumbani kwake. Tumeelewana?
Eh.
Wewe mtoto huyu ndo mamako na mimi ndo babako.
Eti mama yangu, eti baba yangu. Wewe ni mkono mmoja na huyo ni mkombozi wangu.
Achana naye. Sasa tuweka maji kidogo apate kumsaidia. Sawa?
Karibu wifi.
Asante.
Vipi?
Safi tu. Tausi wangu yuko wapi?
Sijui nisemeje. Sijui nikwambieje. Kwa kweli nashindwa kuelewa. Nashindwa kupata jibu. Nahisi hichi ni kizungumkuti tu. Sijawahi kuona wala sijawahi kusikia, lakini leo tumejionea. Huwezi amini, Tausi amekufa. Tausi amekufa.
Ndio, ni kweli. Nilichokuwa nikikisikia kwa kuambiwa, sasa nakisikia kwa masikio yangu. Siamini kabisa.
Wewe dada, hivi unajua mama yangu alikufaje? Unajua mama yangu alikufaje?
Ukifa kama alivyokufa mamangu, utajisikia vizuri? Sina kuuliza. Eti kakako ananiogopa. Ndio ananiogopa na kila mtu ataniogopa. Haya sio maneno yangu, yametoka kwenye mizimu yetu. Hivi nataka kujua mtakufaje? Hata usihusika atakufa. Yote haya kwa ajili ya mtu mmoja tu. Hakika muda wa amani kutoweka umefika. Mama atamjua mtoto, wala mtoto atamjua mama. Kila mmoja atajali nafsi yake, ataibaki ni mmoja tu ambaye ni mkombozi wangu, na huyo mpo naye hapa hapa. Unaogopa? Si unafurahia mambo ya kakako? Nifunge, funga kamba, funga, nifunge sasa, funga hiyo kamba, nifunge, nife kama bibi yangu, nimfuate mama yangu. Niue sasa, mimi si ukoo wa kikatili, niue sasa. Chukua kisu nichome, nichome, funga kamba uniue. Wewe ni kama mamangu, nataka nikwambie kitu, lakini hii ni siri, usimwambie mtu yoyote. Nisikilize. Hivi unajua lengo la mkono mtu kukuleta hapa? Anataka akuue. Unaliona ile panga? Lile panga sio la kawaida. Usiku nabadilika kuwa nyoka mkubwa sana. Sasa mume wako anataka nyoka hiyo ikuue. Kwa hiyo wewe leo ni chakula cha hiyo nyoka. Ila nataka nikushauri. Nakushauri hivi, ulichukue ile panga uende ukalitupe mbali. Hapo ndo utakuwa umeokoa maisha yako na kijiji kizima, ila asijue mtu kuhusu ile panga, iwe ni siri yako tu. Umesikia? Nenda kaendelee na kazi.
Kwa hiyo bado mnaendelea kunyamaza kimya, hamtaki kuniambia panga liko wapi.
Sisi hatujui.
Mnasema hamjui? Hamjui? Hamjui kuhusu panga eh?
Shemeji, sisi tufahamu chochote kuhusu panga.
Kwanza ndio sitaki wewe ndio uongee lolote. Wewe ndio unalifahamu panga na liko wapi. Umenisikia eh?
Mimi sifahamu shemeji.
Wewe mbona fimbo unachelewesha? Mbona fimbo unachelewesha? Nimekutuma fimbo muda mrefu, unafanya nini eti? Nakuuliza, nimekutuma fimbo muda mrefu. Piga sasa hivi. Tazama yale macho yake na mbigili za miguu. Haya sasa nataka mikono nyanyua juu. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mawe juu. Nataka nijue panga liko wapi.
Kaka, sisi tumetoka shamba, labda muulize wifi.
Mimi siwezi kuchukua panga.
Kwanza huyo wifi yako usimzungumzie kabisa. Hawezi kuchukua panga. Wewe ushawahi kumuona kushika kabisa mipango humo ndani? Ushawahi kumuona kucheza cheza na panga?
Labda ule mtoto ndo kachukua.
Huyu umemuona huyo? Huyu mpumbavu hapa ndo alokuja kuniharibia mimi hapa. Kwa mambo yangu yote.
Shemeji, mimi sifahamu panga lilipo.
Nahitaji kujua panga liko wapi.
Haki ya Mungu vile shemeji, mimi sifahamu panga liko wapi.
Kaka, utanunua lingine.
Kanunue jingine.
Ndiyo shemeji.
Panga kwanza sio la kawaida. Umesikia? Likipotea lile panga siwezi kujua sehemu nyingine ya kulipata. Umesikia? Lile panga tu nyinyi mnaliona hamjui thamani yake wala hamjui lina umuhimu gani. Na kuuliza lina umuhimu gani? Kumbe nyinyi hamna adabu, ngoja niwakomeshe. Lala. Lala chini. Lala. Tulia. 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 Hebu vua uchafu wako.
Kaka, Masu wangu hajachukua.
Bichwa bovu wewe. Njoo kidawa, njoo njoo na tulia, tulia. Tulia ngoja.
Kaka, si hatujachukua.
Mbavu wakubwa, kila ninapokufanyeni hamtaki kuonyesha panga langu kwa sasa nisubirieni. Nisubirieni nitoke huko ndani mtaniambia panga lilipo. Tuondoke. Hey! Panga liko wapi? Wapumbavu wakubwa. Nahitaji mje na panga langu wapumbavu wakubwa. Msipokuja na panga nitakuja kuchinjeni nyote hapa.
Napenda maisha yangu. Mimi sitaweza kurudi nyumbani kwenu.
Hapana, sasa tutafanyaje? Tutaenda wapi sasa? Eh? Tutaenda kuishi wapi sasa? Yaani mimi ndo sielewi kabisa yani.
Kidawa, nahisi ni kule tu nyumbani kwenu. Ni heri tutafute sehemu yoyote tujihifadhi, lakini sio kurudi nyumbani kwenu. Mimi sitoweza kurudi. Yeye ananishtumu mimi kwamba mimi nimechukua panga, nimelificha, sijui nimelificha wapi wakati sijachukua na wala sifahamu kitu chochote.
Sikiza nikwambie katibu. Nahitaji waite wanakijiji wote waje hapa kwa ajili ya kuwa nahitaji panga langu. Umenielewa eh? Nahitaji waite wanakijiji wote pamoja na wajumbe waliokuwa hawapo ili waje hapa walete panga langu kwa sababu wameiba panga langu nyumbani.
Sidhani kama hicho kitu kinawezekana. Kwa ajili tu ya panga, mheshimiwa.
Wewe sikiliza nikwambie, usiniletee dharau hizo. Na kwa nini siwezekane? Kwa hiyo wewe sasa hivi unawasemea watu kwamba haitowezekana, wewe ndio unasemea.
Eti inawezekana kweli?
Mheshimiwa, kiukweli kabisa, yani tutakuwa tunaongopa. Kutokana na wanakijiji siku hizi walivyokuwa, vichwa vigumu, hawaelewi. Sidhani kabisa kama itakuwa inaeleweka.
Vichwa vigumu ndio nini?
Kwamba
Nataka muhakikishe mnapita nyumba baada ya nyumba, muhakikishe kwamba mnarejesha panga langu kwenye mikono yangu hapa.
yani huwezi.
Kama panga likupatikana mtaanza kufa nyinyi wajumbe, ndio watafuatia wananchi.
Lakini mheshimiwa, panga tutapata hata lingine, hata mimi mwenyewe panga ndani nalo mimi nitakupa.
Imekuwa sasa hivi unaniletea mimi utani ndani ya kichwa changu, sio? Hivi nimekuambia nina shida kukuazima wewe panga au nina shida panga lako wewe? Nina shida ya panga ambalo unalijua matumizi yake, sio panga ambayo mnaenda mkikatia miti.
Mheshimiwa, mapanga mara dukani yapo. Bora tu ukachukue tu lingine, lakini ukisema eti tuite na kijiji.
Hey! Usitaki kuniletea masuala ya kipumbavu pumbavu. Kama nina shida kwenda dukani, mi maduka najua ni yapi. Hamwezi kujua umuhimu wa panga hilo. Tumeelewana? Nilijua huwezi kuishi bila mimi. Sasa umekuja tena. Panga halina haja tena. Utaitwa Jiti Lugome.
Na sio Pangalugome tena. Ha? Jitidigome wangu. Vipi tena?
Sasa lakini ile panga, unajua yule mtoto yule, kile kitoto kinaonekana kabisa kimechukua kile. Maana hata maneno yake aliyokuwa ananiambia, yani ni maneno mazito sana ambaye yani sikujua nini maana yake. Yani mimi kile kitoto nahisi ndio kimechukua kile yani. Sasa mimi sielewi tukaishi sijui wapi, tukae sijui wapi.
Kwa tunafanyaje?
Sasa tutafanya nini? Tutaenda wapi?
Yaani bora tutafute njia nyingine ya kufanya, lakini sio kurudi kule. He!
Hauwezi amini kilichotokea.
Kuna nini?
Kijiji chote kimechafuka.
Kwa sababu gani?
Pangalugome.
Pangalugome
amemeza kakaako.
Ah!
Wanakijiji wote wanakimbia.
Mwenzenu.
Na washangaa
Alikuwa anaumwa yule jamani, kakaangu jamani.
Chiku! Vipi? Uko sawa? Uko sawa kabisa?
Ndio.
Basi sikiliza, tuondoke. Tuondoke mama. Chiku! Chiku luka! Chiku! Chiku, jitahidi uluke. Luka mchumba wangu, sawa?
Mimi
Jitahidi mama. Chiku please. Luka mama.
Siwezi.
Chiku please. Luka mpenzi wangu.
Siwezi pale. Siwezi.
Chiku, luka mama yangu. Chiku. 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 Luka. Chiku.
Tuondoke basi. Tuondoke basi.
Hi? Wewe. Dogo vipi? Mbona uko hapa? Eh? Ah, maji. Twende, maji mnaenda kupata mbele, sawa? Eh? Ah, nyanyuka twende. Twende, twende. Inuka twende.
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie basi wangu kule amekatwa mkono, naomba nisaidie mwenzio, naomba nisaidie mpenzi wangu mimi.
Wapi? Twende, twende bwana. Achana naye twende. Inusuru kwanza roho yako. Mpenzi wako kitu gani?
Naomba nisaidie basi wangu mimi.
Mimi nakuacha ujue. Twende huku. Kijiji kimeshachafuka afu unaleta masuala ya mapenzi utakufa huko.
Basi wangu mimi.
Bibi vipi?
Kama ulivyoona mjukuu wangu.
Uko sopa kwenda. Sawa, tuingie mapolini.
Sawa tu mjukuu wangu.
Inuka twende, inuka twende.
Nimeumia, siwezi.
Hebu kaa chini kwanza. Nisubiri kwanza hapa. Inuka, inuka tuondoke.
Hapa hakuna jinsi. Cha msingi mchukue huyu mtoto ili mjihifadhi ndani ya hili shimo.
Sawa mjukuu wangu, nimekuelewa.
Nadhani umeona matatizo yanayotokea katika hichi kijiji.
Sawa mjukuu wangu,
Watu wengi washakufa. Sawa.
Sawa.
Naomba ujihifadhi humu na huyu mtoto. Sawa. Samee. Nenda kwa bibi. Sawa. Nenda kwa bibi. Aya, nenda baba. Nenda baba eh. Bibi, kila la heri.
Haya mjukuu wangu, nenda salama. Sisi ndio kama hivyo tuko kwenye shida. Mungu atajalia tu, kama kuonana tutaonana, kama kuonana tukaonana, ndio hivyo tu mjukuu wangu, nenda salama.
Sawa bibi yangu. Tutakutana tu bibi.
Nenda salama.
Aya. Nashukuru bibi.
Hebu kaa chini kwanza, kaa. Subiri kushika maji sawa? Subiri nakuja sasa hivi sawa? Subiri. Kaa hapa nakuja sasa hivi sawa? Nakuja. Sawa, nakuja. Timo, amka unywe maji. Amka. Haya, kunywa maji. Sasa subiri nirudishe kikombe cha watu sawa?
Subiri nakuja sasa hivi. Sawa eh?
Kadingidi, tuondoke! Kadingidi! Kadingidi! Kadingidi, kimbia! Kimbia! Kimbia!
Kaisi, mkia huo!
Amka, amka, amka! Amka tuondoke! Kadingidi, huu ndo muda wa kuondoka.
Kaisi, hakuna njia tena. Hapa ni kupambana kufa kupona. Kaisi, umepona? Kaisi! Murshad.
Panga ngome kwa nguvu ya panga hii na kwa amuru, inamisha kichwa chako chini. Panga ngome kwa nguvu ya panga hii na kwa heshima kwa mizimu yote, panga ngome na kwa amuru, inua kichwa chako juu, kabidhi panga urudi mzimuni.
Tausi.
Si alikufa huyu?
Tausi, kumbe mzima wewe.
Murshad. Hongera sana Murshad. Wewe ndio shujaa wa kijiji hiki. Huyu ndio mwokozi wetu. Hongera sana. Sisi ndio familia yako kwa sasa.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.